Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I create awareness of what happens in the Middle East. I'm doing this show because I want to share about Gulf facts on how sick maids are treated in Gulf countries so that we'll be aware. If you are watching, let me know where you're watching me from. I'm going to do a shout out for the first few people. That is what we normally do as we continue with the show. So where are you getting me from? That is what I want to know first, then we go on. I know people are working right now. There's others wenye wako na break saa hii, kuna wenye wamejificha tu juu wameona like mama ameingia live na wataki kumiss show, kuna wenye wanapika, kuna wenye wanakatakata vitunguu. So the Lucky Mom is here. And every time I say that I want to make this world a better place for everyone. I've been a housemaid. I have gone through a lot, just like what other maids go through. But I decided that I'm not going to keep quiet. I'm going to share what I know and also create awareness so that I can also put a smile on somebody's face. Even if I went through a lot, it doesn't mean I leave other ladies also to go what I went through. It's my turn to make this world a better place for them now. At least they'll have somebody to speak to. Madagadi, tuned from Abba, thank you. Mama Marek, watching from Lebanon, thank you. Helen Anan, hi. Stella Mwashi, hi. May God bless you from Jeddah, thank you. Judy Maka, Tiffany from Tabuk, thank you. Mary Karaoke, hi. Mom, hi. Janito Rai, hi. Ontita Park Ranger, watching from Nairobi. Oh, thank you. So I want to share, nimeona watu shout out inafikanga 30, but nimeona watu wamepita 30. Sasa mom watching from LD Faye Cherry. How are you? LD kukwaje? Snyder Chepkorir anasema God bless you. I'm Snyder from Kapsabet. Thank you. Nakupata kutoka Kisii. Lydia Nyangicha anasema nakupata kutoka Kisii County, but you are doing great job. Thank you so much. I'm so humbled. I want to share about sickness. If you are planning to go to Gulf to work, you have to listen to this. Ama kama umefika Gulf na we ni mgonjwa, hii isikupite. Jen First Peter anasema watching from Nairobi City. Thank you. Wanyama tune from Nairobi, morning, morning to you. Mash Mamito watching from Nairobi. Ah, thank you Nairobi people, naona mnani watch. So ukitaka kusafiri kwanza kwenda Gulf mara ya kwanza, nataka niwaambie kwa nini mnasikia watu wanasema mi ni mgonjwa nimepewa Panadol peke yake. Na kwa nini wanapewa Panadol peke yake? Kwani hiyo ndio dawa peke yake inakuanga kwa hizo nchi? Kwanza kabla usafiri unafanyiwa screening. Mara ya kwanza wanakufanyia kitu inaitwa medical ndogo. Medical ndogo ni ile watakutest kama uko na mimba ama uko na HIV, kitu kama hiyo. Hiyo inaitwa medical ndogo. So ukifanyiwa medical ndogo wanakupeleka training. Unafanyishwa training, maybe hawa ni wenye wanaenda Saudi, so sio ti Gulf, wote wanaenda training. Watu ukisikia mtu ameenda training, huyo ni mwenye anaenda Saudi Arabia. So ukimaliza hiyo training, wanaweka information yako kwa mtandao kwanza. Mamu, mbona hawa akina Waiguru wanasema watu unuka? Tutaongea mambo ya kunuka baadaye. Saizi wacha tuongelelee ugonjwa, but nitashare story ya kunuka. Niko na link ya kunuka hapo, nitakuja ni share hiyo link, maybe watu understand. So kabla uende Gulf, kuna ofisi unaenda unapeana details zako, profile yako vile inasoma, kama umesoma, kama unajua kizungu. So wanaweka hiyo information yako, ni kama wanakumarket online. So wakisha kumarket online, wewe umeenda training, ukimaliza boss akikuchagua wanakupigia simu uende medical kubwa. So medical kubwa ndio watakufanyia x-ray, wakufanyie tests zote, blood tests za aina ya kila kitu, waone kama uko sawa, are you fit to work. So wakichukua hizo samples, ufanyiwe medication, waone you are fit to work, so watakuprocessia usafiri. Unaona? Usafiri sasa kwenda kwa boss inamaanisha wewe you are medical fit, you can work.
Sijui kama mpaka hapo tunapatana. Jenny Mukame anasema hi mom, love you so much. Thank you, I love you. Mary Nyaseti anasema congratulations mom, I'm from Nairobi. Thank you. Mashmamita anasema God bless you so much. I'm watching from Nairobi, Mathare area 1. Thank you. So ule boss akipeana pesa yake half a million, that is half a million Kenyan shilling, that is 500,000 Kenyan money, ananunua maid. Na hii pesa si ati inakuja kwa agent mmoja, they share both offices, ofisi ya Saudi Arabia na ofisi ya Kenya. Ofisi ya Saudi Arabia inachukua 200,000, ya Kenya inachukua 300,000. So 100,000 wanasema wamekufanyia training, wamekutafutia passport, hizo zingine ni services zao zenye wana charge. So wewe ukienda, Mwarabu anangoja mtu mashini yenye iko medical fit. Hello, anangoja mashini yenye iko medical fit, yenye inakuja kufanya kazi, mashini yenye haihitaji repair, mashini yenye haihitaji maintenance. So ndio ukisikia tu maybe hiyo Panadol tu ni maintenance ya mashini kidogo tu, na kuna wenye hawakupei kabisa, kwa sababu ukifika hiyo country bado unapelekwa medical. Ukipelekwa medical ndio utapewa ikama. Sasa ikama ya kuonyesha hiyo ni kama work permit tu, ni ID ya huko. So medical ukionekana uko sawa, unapewa ikama ya huko. Mpaka upewe ikama, hiyo ni process, na huyo boss analipa. Boss analipia hizo vitu zenye anakufanyia. So anytime ukisikia unaona tu unasema kichwa inakuuma, boss anakupea Panadol. Why? Kwa sababu ulishamcost tayari, umemcost, amekulipia hiyo pesa yote, amekununua, alafu unasema kichwa inakuuma, amekupeleka hospitali ya huko kwao, ameona uko medical fit. So anytime hata ukirudishwa hospitali, daktari wanasema hakuna kitu. Juu ile time walikupima mara ya kwanza waliona uko medical fit na wanaweka report, wanaonyesha you can work. Hii message inaendea team lazy. Hii ni message inaenda kwa team lazy. Team lazy, watu wenye wako Gulf tunajua ni watu team strong. Hii itasaidia mtu mwingine ule mwenye ako lazy, ana imagine kuwa na nikibadilisha niende nyumba ingine ndogo. Yaani anaanza kuleta ugonjwa yenye hakuna. Anaanza kuleta ugonjwa, anasema like mom, nimepewa tu Panadol peke yake, Panadol peke yake, Panadol, Panadol, Panadol. Wewe uko na bahati umepewa hiyo Panadol. Kuna watu wengine hawapewi hiyo Panadol. Kuna watu unaambiwa kunywa maji. So maids wanakuwa treated aje ukigonjeka? Ukigonjeka hiyo sio shida ya boss. That one you should understand. So nataka watu waweke positive attitude. Ukianza kufanya kazi uwe uko na positive attitude, yani unaomba Mungu wako unasema mimi sitagonjeka. Yani sio mtu haitangi ugonjwa. Kuna yenye inakujanga automatic. But kuna watu wengine, percentage ya watu wengine wengi wanapenda kudanganya. Akishafika anaona hii kazi ni mingi, mimi sitaweza. Team last born. Team last born, Saudi Arabia ama Gulf countries, that is not your country. Hiyo sio ligi ya team last born, my friends. Juu nimeona team last born wakifika pale, anaona nyumba ghorofa tatu, unaambiwa ghorofa tatu, floor tatu, unafanya peke yako. So unaenda kuimagine kama wewe ulikuwa umezoea kusimia nyumba nyumbani kama lucky mom, unaona hizi ni vitu gani nafanyishwa, hizi ni vitu gani? So either uanze akili yako ianze kukuambia kichwa inakuuma. Ule boss anajua hakuna kitu, akili yake inamwambia ulitoka kwa country yako uko sawa, you are medical fit. Nimekupeleka kwa country yangu uko medical fit. Then una kichwa inakuumia wapi? Na maybe njaa inaweza fanya mtu kichwa ikuume, kwa sababu najua sio kila mtu anapewa chakula. Aha, Queen Dina anasema congratulations mom from Mombasa. Thank you. Judy Mama Ketifa anasema imagine niko 10 months huku na sijai tafutiwa ikama wala hata kupelekwa medical. Nilichukuliwa tu kwa ofisi na ni hivyo. Wewe uliuzwa direct. Au huyo bosi wako anataka vitu za mlango wa nyuma, afuate process. Wewe ukishikwa kama una ikama ni bosi wako ataulizwa, sio wewe. So ongea na yeye akwambie ni nini inaendelea. So kuna watu wa mlango ya nyuma wenye agents wana hang tu kwa maofisi, wanasema niongezee huyu msichana kwa list yangu yako, atachukuliwa kwa ofisi na boss. Umeuzwa direct na wewe hujui. Kama mimi tu, lakini mimi yangu hata kama ilikuwa direct, mimi nilipelekwa medical. Hiyo ndio tunameza na kwa imani tunaponya, tunaponywa na Mungu wetu. Amen. By the way, ukipewa dawa usidharau.
Usidharau, shukuru tu kwa sababu kuna mtu hawezi pewa. Kuna watu hawapewi dawa hiyo Panadol, wanaionea view sasa, ama wanaiona hapa kwa mtandao tukisema tu, na hakuna mtu anawapatia. Hello, here in Kwale we are okay, welcome. Unpeja. Oh, thank you people from Kwale, nimewasalimia na nimefurahi you are watching me. Hii ndio ehe. So watu wanapewa Panadol ndio dawa ya mgonjwa wa Gulf country. And then ukiona kuna watu wako na hii intention, mtu anasema hiyo ni if Muthui anasema we live by the grace of God. True. That is true. Maid ukigonjeka hiyo wewe ndio umejigonjesha. Ukuwe na akili yako ujue hivyo. If you want to travel to Gulf, ukigonjeka wewe ndio umejigonjesha. Ukigonjeka utaki kazi. Ukigonjeka ukikula wanasema unakula na unasema umegonjeka. Ukifura miguu ushinde kutembea, kama ushinde kutembea kabisa, kama mimi hiyo situation ilinifikia, utaambiwa upunguze chakula. Huyo ni mgonjwa mwenye hata hawezi tembea, miguu iko na imefura mpaka blisters, badala ikuwe kwa mkono iko chini ya mguu because unasimama kwa muda mrefu. So ukijaribu kuelezea, hata huyo madam hataki kuangalia mkono miguu yako vile inakaa, kwa sababu saa zingine harufu yako inaweza muaffect. So we unajisemea tu, mpaka saa zingine naona mtu ananitumia picha anasema, "Lucky mama, ona miguu yangu." Unaona hata boss wako hataki kuangalia hiyo miguu yenye unamwambia imefura, hataki kuangalia. Mpaka wengine wanashtuliwa tu na picha zenye wakitumiwa back. Huyu ni mtu anakaa kwa nyumba yako ako hivi, hata hajai kuona, hajawahi kuona. Yani they don't want to care kama we ni mgonjwa ama uko sawa. That is why I shared a link on how sick maids are treated. Let me share it again here. If you want to watch, you can just go watch. At least ndio watu waanze kukua. Kama uko na ile akili ya last born yenye hutaki kufanya kazi, na kuna last borns wengine by the way wako hard working. Kuna last borns wengine ni hard working, lakini wale wenye wanashinda ukilialia, wewe jua tu ukigonjeka ni wewe utajitibu. Watu waanze wazoee kutumia home remedy. Kama unasikia hauko sawa, changanya changanya hizo ndimu, turmeric, nini, at least vitu yani usikie uko sawa, na uzoee kukunywa maji moto sana sana, kwa sababu kila wakati unakaa ndani, unaona unakaa ndani, at least hata wewe ukuwe na joto kwa mwili yako, kwa sababu sasa uko ndani unashikashika maji, you need hot water. Kama itawezekana wakupea thermos yako, unaekanga tu tundi mtoko, unakunywa maji moto, inakuwa rahisi. Na kuna kitu kingine nataka kusema, hao watu wanono kama Lucky Mum, hao watu wanono kama Lucky Mum hivi, most of the time au bosses hawatakangi kuwaona, anataka kufanyisha nyumba hata tano kwa sababu we ni mnono. Ana imagine huu unono wako ni uko na extra energy. So hata ukigonjeka na wewe ni dupa, vile wanasema dupa dupa, wanataka kupeleka, wanataka kufanyishe kazi kwa nyumba mingi sana so that upungue, ndio usiseme wewe ni mgonjwa. So kama wewe ni mnono hivi kama mimi, ukisema wewe ni mgonjwa, wewe unadanganya, uko na nguvu extra, unafaa uende ufanyie majirani, hata majirani kazi. That's what you need to understand. Olivia Kibuga anasema thank God wangu unipeleka private hospital and I have everything with me. Kuna public hospital karibu na mimi, I can go anytime I'm not okay by walking distance. Wow. Olivia, you are lucky. You are lucky. Na umeprove kuna watu wengine wazuri. Unaona, sio kila mtu anawekewa, lakini most of percentage kubwa huwa wanawekewa vitu zao, hata kama ni passport huwa wanawekewa. Lakini Olivia Kibogi yeye aliangukia mita, at least yako sawa na tunashukuru Mungu. She's one of us. At least pia ameleta the positive side of it. But most of the people huwa wapelekwe hospitali. Ndio unaona saa zingine tunakuja hapa kwa mtandao, unaona mtu ni mgonjwa, mtu anatapika damu, lakini boss hataki kujua kwa sababu kuna hasira ya ile pesa yake alikuwa amekushughulikia medical kutoka huko kwenyu, amekushughulikia medical kwao, so wako na hasira, anataka ulipe hiyo pesa without complaining. So wewe unafanya kazi unalipa hiyo pesa without complaining. So watu wapunguze kucomplain. By the way, ukiona kazi ni mingi unajikaza, mind yako inazoea.
Usiseme uko mgonjwa kwa sababu hutashughulikiwa, kwa sababu the moment unasema uko mgonjwa na ukose kushughulikiwa utakuwa affected. Na hapo hakuna mtu atakuuliza ati umeamkaje, jana ulisema kichwa ilikuwa inakuuma. Hakuna mtu anataka kujua kama kichwa ilikuwa inakuuma. Have you cleaned the toilet? Umefanya hii, umekata kitunguu, umekata kuku. Yaani hizo ndio kuulizwa kwa wale wenye wanatakanga kuulizwa, oh mom, leo unasikia aje? Hizo ni ndoto. Juu nimeona watu wananiambia like mom, yani nilimwambia hata jana sikusimama, lakini hata hakuna mtu ananiuliza kwa hii nyumba niko aje. Wewe ni mfanyikazi, ulienda kufanya kazi, mind yako izoee that I'm working. Hakuna mtu atakupembeleza because hawana haja na wewe. The only one, the what they want from you is your services. So ni wewe mwenyewe, you will change attitude wewe mwenyewe. You have a positive attitude towards your work. Useme nilikuja kufanya kazi, let me do what I came here to do. Don't expect mtu akuja akuulize unasikiaje because hiyo ni ndoto. Wewe kitu wanataka kuona ni kazi imefanyika because wanajua uko sawa. Totos Maganga anasema hi Mom Debra, hi, how are you? So mambo ya kukua mgonjwa sio kupenda kwako, lakini ukiona umepewa hiyo Panadol shukuru Mungu, hakuna kuna wengine hawapewi. Ukiona umegonjeka na ni kitu yenye unaweza ongea pia upeleke hospitali. Usisikie like mama anasema watu wapeleke hospitali, sasa mimi sitaongea. Si like mama alisema watu wapeleke hospitali, bosses hawafanani. Ambia bosi wako, mi nasikia hapa vibaya, kuna mwenye anaguzwa, kuna wenye wako na utu, atakupeleka hospitali. So usiseme ah, mi si like mama alisema hao watu wapelekange, alafu unachukua tu juu like mama alisema hivyo. Ah, sasa wewe hautauliza. Mimi sio bosi wako. Ambia bosi wako mimi nasikia vibaya, aone vile atasema. Mimi niko Bahrain, sisemi nikamaliza. Mimi nikisema kichwa chauma ama nikoe tu, nashukuru Mungu anashughulikiwa, anasikizwa. Amen. Watu wa Bahrain, kumbe Bahrain ni nzuri hivyo. Jennifer Nyambo anasema pia mimi nashukuru Mungu wangu unipeleka hosi, hata juzi tumbo nilizidi sana akanipeleka hosi tena, utaka kujua kama nimemeza dawa niko sawa ama vipi. Sure. Liza ako watching from Jeddah Bisha. Thank you. Alafu kuna watu wengine wanasema ati huyo boss amechukua dawa zangu akaficha. Kama huyu ni bosi ambao ulikuwa umemwambia kupeleka hospitali kwa muda mrefu, alafu ukapewa hizo dawa kutoka hospitali, atakuwa anakupatia yeye mwenyewe kwa sababu anaogopa maybe unaweza zimisuse, maybe unaweza taka kujua na hizo dawa, so wako very careful. So ukipewa hizo dawa kutoka hospitali, unaona boss anakuwekea mpaka unasema ama ameenda akanibadilishia, hebu like mama nikutumia hizi packets uone zimeandikwa, hizi ni dawa zenye nimeona kwa mtandao zinaua watu. Sometimes kuna watu wananitumianga vitu nawaambia, unajua unaweza kushikwa na hizi vitu kwa sababu kitambo dawa ikuje kwa market na hawawezi uza dawa yenye inaua mtu. Ama alienda akanibadilishia, ni vile tu wanaogopa unaweza kumisuse hizo dawa. So boss anaweza enda anakupea kamoja kwa siku. So kama umeona ulikuwa mgonjwa na ulikuwa unataka attention, umepelekwa hospitali. Unajua kuna wenye wanasema tu nataka tu mimi nipembelezwe. Ulikuwa unatafuta kupembelezwa, umepelekwa hospitali, umepewa hiyo dawa meza, basi kama umeona wako caring, we endelea na kazi yako because wako caring. Hakuna mtu atakungoja upone. Hata huo umewekewa maji, utafika nyumbani ufanye kazi. That is the treatment they go through because wanajua hawawezi enda kununua mtu mwingine, ni wewe tu waliweka kwa walikuamini na kazi yako. Toto anasema yap, ni ukweli. So at least let's tufundishane hata kama uko kazini. Ndio maana unaona watu kama umekuja kwa inbox yangu unaniambia like mom, mimi nataka msaada, niko mgonjwa, nataka kwenda kutafuta matibabu nyumbani. Remember, ulitoka nyumbani hukuwa na namna, hukuwa na otherwise. So huwezi enda kuchukua magonjwa ukikuja hapa useme unakuja kutibiwa. Kama huyu boss ako capable anakupeleka hospitali, wacha akupeleke hospitali utibiwe. Watu wengine sijui ni homesick inawasumbua. Mtu anasema naenda nyumbani kutafuta matibabu mimi. Sasa nani atakutoa? Ni wewe mwenyewe ucooperate. Hebu make friendship na huyu boss wako ambaye mnakaa na yeye. Huyo ndio mtu you are one of the family members. Wewe mwambie tu madam, mimi nasikia hivi, nipeleke hospitali. Unaona? Kushinda kusema watu wanagonjeka, mtu anataka aende nyumbani. Unagonjeka unataka uende nyumbani, hata hospitali hutaki kufika. Ati mimi naogopa hapa hivi, wanaweza nifanyia vibaya hospitali. Kwa nini? Umefanya nini wanakufanyia vibaya? Na mbona umekaa na wao sana hawajakufanyia kitu mbaya? So usiogope kwenda hospitali kwa sababu unafanyiwa kitu mbaya.
Alafu kuna wasichana wengine hapa ni waongo. Unaenda na bosi wako hospitali, alafu unasema daktari aliniambia ati ameambiwa anidunge shindano mbaya, lakini sijui akanihurumia. I've had something of such. Mtu anakuja kwa inbox yangu ananiambia, "Lucky mom, mimi daktari alikuwa hapo ati alikuwa anataka kunidunga ile shindano ya kuua." So namuuliza watu wale watu wenye wako Gulf, mniambie, hao bosses, hao watu ni watu wanapendana sana na hawawezi toa siri yao. Sisi kama tupendanangi tunakuja tunaongea vitu zozote hapa, hao watu wanapendana na hakuna Mwarabu atakubali kuongea Mwarabu mwenzake vibaya. Na wale madaktari wako hapa hivi watatuambia hakuna daktari atatoa siri ati bosi ameniambia nikudunge shindano ya kukumaliza. Kwani una nini? Anakumaliza kwa nini? Mtu akiamua kukupeleka, ukiona boss mwenye anaamua kukupeleka hospitali, huyo ni mtu ako na utu, because wengine hawapelekwi. So kama ulikuwa mgonjwa na umepelekwa hospitali, kwa nini unasema tena daktari amesema huyu alisema nidunge shindano mbaya? Hizo ni porojo. Hizo ni porojo. Ukikuja na hiyo porojo kwa inbox yangu mama, hata sikusikizi next statement because najua wewe uko na mauongo mingi, unachanganya changanya tu vitu. Unajua hizi vitu tunasemanga hapa ni vitu zenye tunaongea tusaidie watu. So sitakuja niseme oh, like mama alienda hospitali alikuwa anadunga shindano ya kumaliza. How now? Ati uliambiwa na daktari. Kwani wewe maybe uko na one week Gulf. Kwani wewe ulielewa Kiarabu aje haraka? You most of the doctors huko wanaongea Kiarabu, wale wenye wako pale. So huwezi sema ati oh, hakuna daktari atakuja kwambia nimeambiwa hivi, kwa sababu madaktari wamesomea, ni professionals. Wanajua this is what we are supposed to do to a patient. Kwa hivyo si watu wote wataogopa kwenda hospitali basi. So watu wa ujanja, mtapunguza ujanja. Usiseme kitu yenye hauna evidence. Usitume kitu ya kusema kabla hujatuma dawa kwa packet ukisema hii ni dawa ya kuua, hebu jaribu kuGoogle, ingia Google. Take your time Google, hii ni nini ya kazi gani? Pongezi anauliza the lucky mom, wanaume pia wanaenda Saudi? Eh, wanaenda. Wanaume pia huenda Saudi, lakini unalipa commission. Unalipa commission, wanaenda. Wanaume wanaenda, nimekujibu. Kadaza anasema I'm grateful, mimi nikiwa mgonjwa ushughulikiwa, shida tu ni wifi, but I'm grateful cause boss wangu unielewa. Wifi unaweza nunua. Jifundishe kulipa bills na boss wako ni mzuri. Wifi, learn to pay your bills. Eugene Anyaps anasema watching from Qatar. If you know your rights, ongea, acha kunyamaza. Penye niko wako sawa, my life is under insurance. Matibabu ni free with an immediate effect. Penda kazi yako vile ulichagua kuja kufanya. Thanks mom, God, good work. Thank you. Thank you. By the way, if you know your rights, hautaumia sana. Watu waache uoga. Uoga is your enemy. Fear is your enemy. Kama uko na uoga, hakuna kitu hautaendelea my friend. Uoga, watu waache uoga. Watu waache uoga. Kama uliamua kusacrifice your time, you left your loved ones, ukasema let me look for green pastures, usiogope anything yenye inakuja on your way, jaribu ku try before dying. Hivyo ndio naambianga watu, just try before dying. Usema ai, hawa watu watanipeleka hospitali. Speak up. Say mi niko mgonjwa, mi niko na njaa, ndio maana sijafanya kazi. Ushughulikiwe, upewe chakula. Wacha kuogopa ati sasa huyu watu wananiangalia vibaya na vile wanaongea ongea hii lugha yao sielewi. Kwanza mi nikiwa mgeni nasikia shagala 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 shagala. Juu nilikuwa najua shagala ni maid, so najua tu ni kama nimekosa. Kila time nakimbia niko mwoga, naenda kwa kona. Nasema tu Mungu wangu nisaidie. So, yani unakuwa na uoga. Uoga is the worst enemy you can have as an individual. Usiogope. This world inataka ujasiri, ukuwe confident about yourself because hakuna mtu mwingine kama wewe. Commission ya men ni ngapi? Ita depend na kampuni. Kuna watu wanaombanga 8000, kuna watu wanaomba 130, kuna wenye wanaomba 120 depending na kampuni na kazi unaenda kufanya. So watu waache kuogopa, usiogope. Wewe sema, jaribu. Yaani usisema tu mtu mimi namuona tu ni kama anaweza nifanyia kitu fulani. No, speak up. Jiongelele ndio uko confident. Kama uliacha watu wako, then it means wewe ni mtu mjasiri. Kwa sababu you want good things to happen to your family ama to your life. So jiongelele.
Jaribu kusema this is wrong. I don't like this. Napenda hii. Hivyo you have that right. Hata kama hakuna mtu atakusikiza, speaking up itakusaidia. Mtu atajua tu, ninaonanga huyu maid kama ni mtu hana akili. So huyu ni mtu mwerevu. Unamchallenge lakini hata kuonyesha. But sasa pia usiende na kichwa unaenda ku challenge watu na kichwa na uko kwao. Itakulamba tu. Akidia siuongee na Safaricom wafungue line please, nisaidie mimi sijasoma vile wanasema nitumie message kwa email. Maureen Wanjohi. Si utakuja inbox yangu maybe nikujaribie. Lakini Janet Nabira anasema the luck mom Debra, good work mom, thank you. I want to tell wale watu wenye wako Gulf. Kuna watu walikuwa wamesave pesa zao na Safaricom. Sijaajiriwa na Safaricom but I'm just trying to share kitu yenye rafiki yangu amepitia. Alikuwa amekaa Gulf, so laini zikafungwa. Kuna watu walikuwa wameenda Gulf na laini 5, 6. Kuna watu wanalipongwa pesa mzuri, so hiyo 300,000 ile maximum inafika haraka. So hizo lines zao zote, lines zake zikafungwa 4. Na ilikuwa na pesa, unaona hizo 300 300. So vile alirudi nyumbani haikuwa ati rahisi hivi ati sasa watafungua. Unaenda mpaka kwa chief, unaenda mpaka kwa DC, unaenda Safaricom ukiwa na ma statement, lazima pia upate lawyer ya kuonyesha, lazima utoe hizo statements zako ndio sasa uende Safaricom ikufungulie. Si ati ni kitu inaweza kufanywa ati ni hivi, ati utafanya hivi. Na watu wenye wanakuomba email ni ya uongo, utaibiwa. Mi naweza kuambia ukweli kwa sababu niliona sasa imemchukua karibu 3 months akifuatilia hizo vitu zake. Ni vitu iko na procedure, lazima uonyeshe evidence. So kama umeweka nini zako kwa simu, pesa zako kwa simu na ikafungwa, usiwe na wasiwasi. Ukirudi nyumbani utafuatilia kutoka nini, laini haitaenda, hata kama itakuwa imepewa mtu mwingine watakutengenezea. Kuna yenye watakupatia mpya, lakini ile information yako ya kitambo watajaribu kuitrace wakupatie pesa yako. So usifikirie mtu asikwambie hapo kwa mtandao ati fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Maybe anakukon tu. Msema ukweli ni kufika pale Safaricom Center, alafu wanakuelezea na unakuwa sawa, watakupatia the procedure, lakini lazima utapitia mpaka kwa chief aseme anakujua we ni lucky mom, unatoka kwake unatumwa barua, mabarua ndio uconfirm. Sijui kama iko live ama imeenda. Hapana, simu kama itakuwa imeenda, lakini na uko na hiyo laini utapeana information yako yote, watakusaidia. Nimeona tu finally rafiki yangu alikuja akasaidika, lakini after amepita process. So nilikuwa naongelelea mambo ya ugonjwa, so watu tuanze kutiana nguvu. Wale watu wa kuweka akili, by the way, hata kichwa ukisema inakuuma tu hivi alafu weka akili hapo itakuuma na utashindwa kufanya kazi. Ukishindwa kufanya kazi, unasika attention kwa boss, boss anakulenga, unaona upendwi na unafanya kazi, hujaenda kupendwa, you want to work, unahitaji mshahara yako, wewe you are there to offer services. So usitoke attention ati sasa useme kichwa imekuuma uone mtu anakuja kuuliza vile unaendelea, hiyo aulizwi. That is why wewe ni team strong. Change attitude, watu wakuwe na positive attitude kwa kazi. You decided to become a maid. Hakuna mtu alikusukuma. Ile choo unaosha, osha choo vizuri ing'are tu. Juu hata ukilipa hiyo pesa yako inakuwa faida kwako. Usifanye oh, watu wanakuja hapa passport, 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 unapiga passport. Sasa unafanya nini hapo na uko hapo for 2 years? Ni wewe mwenyewe kazi yako itajiongea. Na tuseme ukweli kabisa, kama kazi yako inajiongea na umekuwa mgonjwa, hata kuna bosi wataelewa, wanasema enyewe huyu mtu anapenda kazi yake. Usifike uanze kuomba off. The Lucky Mom ex Gulf walipo aje? Saudi Arabia si ex Gulf walikuwa sijui kama sasa wameongeza, ilikuwa ni 1000. Wale wageni wanalipwa 900. So sijui kama imeongeza saa hii. Unaongeza tu 100 peke yake kama wewe ni ex Gulf. Lakini depending kama boss wako mlielewana na yeye, ukirudi atakuongeza pesa, yeye ndiye atakuongeza kulingana na boss. But ukienda kwa agent utalipwa 1000. 1000 saa hii sijui kama ni 35,000 ama ni 33 depending na rate.
ama ni 30, ina depend na rate ya hiyo wakati, ita depend na dollar. Though kama ni Saudi Arabia wanalipa na riyals, Qatar pia wanalipa na riyals. So hiyo ya Saudi saa zingine inaweza kuwa one real inatoshea maybe Kenyan shillings 35, 33 ama 30 depending na rate. Rate yako ndio ina depend. Yeah. So nimekuja hapa nataka kutia watu moyo wenye wanafanya kazi. Kama ulikuwa na plani ya kusema we ni mgonjwa, utakuwa disappointed. Utakuwa disappointed. Watu wajifundishe kutumia home remedy. Nimesema ujitie, ukuwe na positive attitude, change your attitude. Usifuate mambo ya social media pressure za friends. Oh, mi napumzikanga, mi niko na off. Hakuna mtu atakupea off. Working days is from Monday to Monday. So usianze kuleta vitu zenye hazi exist kwa sababu unataka unajiona kama uko special. Hakuna kitu cha special. Kama we ni maid, umejituma. Yeah. Marura Kimani anasema hi like mom watching from Saudi. Thank you. Teresia Mchiro anasema thanks mom, may God bless you. Uoga kitu mbaya sana. Pia mimi nikiwa mgeni nilikuwa naogopa sana, lakini sasa nafurahia kazi yangu. Hapo sasa ndio inatakikana hivyo. Namba yako please, ah? Sesi Baraka, ukiwa tayari uniambie nitakusomea. So nataka kuambia watu wakuwe na positive attitude. Love your work. Saa hii ni 1200 X made, new ni 1000. Rate saa hii ni 36 Saudi. Jennifer Nyambu. Thank you Jennifer. Jennifer amesema saa hii X ni 1200 na new ni 1000. Rate ni 36. So unapewa 36K unatulia. Kumaanisha 1200 utaanguka 40. Hiyo ni poa. So bora upende kazi yako. By the way, kitambo usikie mtu anapewa 30,000 plus kama housemaid. Sio kitu unaenda usimame hivi ukuje udance TikTok upewe hiyo 30. Mami, unafanya kazi. Unafanya kazi, unaenda kwa kioo kwa bafu, unalia, unachoka, unarudi unaendelea na kazi. Watu wasiwadanganye tu hakuna kazi ni kazi. Unaenda manzee unajiuliza maswali, unaongea Kikisii ukijiuliza kakini kinachotokora. Yaani unalia, unalia, unapumzika, end month una smile kidogo. That is hiyo ndio maisha ya Gulf. Hiyo ndio maisha ya Gulf by the way, we need to understand. Watu waanze kuelewa tu hii mambo ya kugonjeka au kusema unataka kurudi nyumbani kutibiwa, bosi wako akupeleke hospitali, yeye ndiye alikununua akupeleke hospitali. Make peace with your boss, akupeleke hospitali. Huwezi fanyia adui kazi, ni wewe uta make your environment ikuwe conducive. Hata kama wewe ni uko na pembe, utakata pembe, ufiche kucha. Huyo mtu aseme, ukiambiwa rudia, unarudia kama uko na amani kidogo. Ukienda kulia, enda kulia kivyako, lakini kama ni wakati hujalipwa, jaribu kulia kama ile ya matanga kiasi, kama hujalipwa, because that is your right. Usilie kilio ya kawaida abnormal, ndio upewe haki yako, kwa sababu hiyo kazi ni ngumu. Kufanya kazi 18 hours is not easy. Na wale watu wenye wako nyumbani, tunataka kuwaambia hivi, watu wa Gulf, they are doing ile kazi yenye inawachosha. Ukiona pesa ya mtu wa Gulf, wacha kuichezea sana. Usiombe mtu wa Gulf pesa more than twice a month, analipwangwa mara moja kwa mwezi, na huyo boss anatumanga pesa mara moja. So usi expect mtu akutumie pesa hapa katikati. Make an agreement, ujue tu atakutumia mara moja, and they go through a lot. So watu waanze pia consider the lives of these ladies, because nakujanga hapa watu wanasema nani aliwatuma hapo? Unaona vile watu wanalia wanateseka, alafu unakula pesa ya huyo mtu, inakuanga mbaya. Sesi Baraka anasema I'm waiting 0727 846 930 0727 846 930. Okay, last 0727 846 930. Haya. Kadasa anasema sikujua about attitude, nikikaa huku I suffered walai, but now I'm fine, about to go home. Thank you. Unajua attitude by the way inakuanga mbaya. Attitude inakuanga mbaya sana. By the way ukisema mimi sitaki kufanyia huyu mtu kazi, nitafunza huyu Mwarabu lesson, nitamfanyia nini? Yeye atakufunza kabla hujamfunza. Ukiwa na attitude, change attitude. Mi naambianga watu by the way, after mimi boss wangu alikuwa anataka kunimaliza, mi nikuja nika change attitude, nikasema wacha nifanye kazi yangu. Hajanifukuza kwa sababu watu hawajui ukiterminate contract wewe mwenyewe kama boss hajakufukuza unafaa kulipa huyo boss. Watu wajuange hivyo.
So ukisema mimi sitaki hii kazi, unafaa umulipe pesa ya termination of contract, kama mtasoma hiyo contract vizuri. Lakini ukisema boss akipenda kazi yako, hata mkivurutana atakuachilia. So ni wewe, attitude yako ndio itakusaidia. Ukikuwa na positive attitude kwa kazi yako, wewe fanya kazi uliamua, ni miaka 2, no situation is permanent. So ukiona boss anakuassume akupeleke hospitali, anajua you are medical fit. That is why unasema amesema hakuna kitu imeonekana, hata daktari amesema hakuna kitu imeonekana. Attitude imekufanya umekuwa mgonjwa. Watu wafanye kazi, watu wenye wako Saudi Arabia ni wengi sana, watu wenye wako Gulf countries ni wengi sana and they are doing their best. Mtu anaona mtu akilia hapa ati oh, sijapewa chakula, ninafanya kazi mingi. Ulikuwa uende kufanya nini? Ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni kazi, hakuna kitu ingine, hakuna show off. Like unataka kuonyeshana vile kazi ni mingi, we chapa kazi. Hivyo ndio naweza kukwambia attitude, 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 watu wa change. So that is why nimeona watu wengine wameanza kucomplain, like mama, hutaki kunisaidia nirudi nyumbani. Mimi sitakuja kukubeba. We mwenyewe ukijiita kwa mkutano, you change your attitude, ufanye kazi, hata hiyo ugonjwa itapotea. Ugonjwa starts from the mind. Ukianza kusema ah, mimi nasikia kichwa, watu wanani stress, niko na ulcers. Ulcers unaita ulcers, kwani ni rafiki yako? Fanya kazi, fanya kazi. Kama umeenda kufanya kazi, fanya kazi. Ile siku unalipwa ni wewe una smile. Si nimekuambia utalialia hapo katikati, lakini end month unaona watoto wako wanasoma, watoto wako wanakula, una smile. So ukienda ukikuwa na negative attitude, it means you don't love yourself. We ujipendi, ujipendi na hata hiyo familia ulienda kutafutia pia uipendi, because negative attitude itakufanya uteseke kabisa. Negative attitude itakufanya bosi akukatae, urudishwe kwa ofisi, ofisi waseme wanakurudisha kwenyu, na kwenyu waambiwe wauze shamba wakuchukue. Attitude yako na wewe, kwa sababu sasa watu wanakutegemea and then you are disappointing them na your attitude. So tuelewane, tuelimishane, tufanye kazi. If you have decided I want to work, just work, finish your contract, go back to your country na utakuwa sawa. So I'm so humbled. Thank you for watching this show. Tutazidi kuelimishana. Let's be our sister's keeper, let's be our brother's keeper. In case you have a problem, you feel like I want to share with the Lucky Mum, you can just come to my inbox in Messenger. I've shared my number. You can just come, you share with me. Kama ni kitu nitaweza, nitakwambia nitaweza. Don't send audio yenye iko more than 2 minutes because sitasikiza, because ni watu wengi wanatuma. So ukituma 10 minutes nitakwambia sitaweza kudownload, hii ni refu. So na ukuje ukiwa genuine, watu wache kudanganya. The Lucky Mum, I'm just here because I don't want my sisters to suffer the way I did and I didn't have somebody to help me. Because I'm here, I want to help that one person. Sitaki kusaidia wengi, 20, 100. I just want to save one soul. Ile yenye hey, huyu alikuwa amefika mwisho, lakini Lucky Mum ulinisaidia. That will be an achievement on my side. So mi nataka vitu genuine, usikuje na uongo because nitakudisappoint. Ukikuja na uongo nitakudisappoint. I don't care kama ulikuwa umelipia credit yako, but I will disappoint you nikirealize ni uongo. That is why every time naambia mtu anipee namba ya agent, ndio nataka kuhakikisha, are you aware so and so, are you aware your client is suffering? Hiyo ndio kitu naulizanga agents. Aya, huyu boss wako nataka kuongea na yeye. If you are not willing to give the number of your boss, then it means kuna vitu unadanganya. Unaona? If you are not ready to give me the number of the agencies, there are things you want me to lie, propaganda, and spread propaganda kwa social media because of a lie. So that is why every time nakwambia, if you want the Lucky Mum to help you, you have to give me your clear photo. Kitambo nilikuwa naambia watu watengeneze video, but sitaki mtu anitengenezee video. Unanitumia picha yako na majina yako kamili, mimi nitakutengenezea ile ya nyuma nikisema this is so and so. You have to give me your clear picture inaonyesha unataka msaada. And then you have to give me the number of the agents, both offices ya Saudi na Kenya and ama any country yenye huko, na namba ya boss. So ukinipatia hivyo nitajua huyu mtu ako genuine. Judy Mama Ketiva anasema Lucky Mum, nilikuinbox but you never replied my text. I have a story want to share with you. Okay, si nimepeana namba yangu saa hii? Judy 0727 846 930. Nikimaliza hii show nataka kuona text yako, we share the story. Naweza penda sana kusikiza story yako pia, Najua pia kuna watu wenye unapata mtu umeboeka, una mtu wa kuongea na yeye. The Lucky Mum is here. You can talk to me, tutapiga story. Mimi nitapiga story na wewe na utashangaa kule, hii maisha kumbe ni rahisi hivi, ninajisumbua bure. I want to encourage someone, I want to put a smile on somebody's face. At least siku zikisonga pia sisi tunatafuta mwisho wetu. So anyway, I love you so much. If you have not subscribed to my YouTube channel, you can follow the link I've given. Subscribe to my YouTube channel if you want to support the Lucky Mum. The only thing you can do, go to my YouTube channel, watch my videos, share my videos, and also subscribe. So thank you so much. See you in the next show.